Mkurugenzi wa Benki ya Dunia katika nchi za Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia, Bella Bird, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya mataifa katika kuchochea maendeleo ya watu. Bi Bella Bird alikuwa akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa mradi wa umeme kwenye maporomoko ya maji ya Rusumo, mradi ambao utanufaisha wananchi wa nchi tatu za Burundi, Rwanda na Tanzania. Amesema mradi huo unafuatia kusainiwa kwa makubaliano baina ya Tanzania, Burundi na Rwanda Februari 16 mwaka 2012 kuwa ni kielelezo cha jinsi ushirikiano wa mataifa unavyoweza kuleta maendeleo kwa watu wake. Bi Bird amesema nishati ya umeme ni muhimu katika kuchagiza maendeleo ya watu mijini na vijijini, na kwamba watu hao wanahitaji umeme unaotokana na uhakika na kwa bei nafuu kwa matumizi katika makazi yao, kukuza shughuli za kiuchumi na hivyo kutengeneza fursa mbalimbali zikiwemo za ajira. Mradi wa umeme katika maporomoko ya maji Rusumo utakaozalisha megawati 80 za umeme ni sehemu ya juhudi zilizoanzishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon pamoja na rais wa Benki ya Dunia Jim wa ukanda wa Maziwa Makuu mwaka 2013 katika jitihada za kuleta amani na maendeleo, ambapo Benki ya Dunia ilitenga dola za Kimarekani bilioni 1.3 kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika nchi za ukanda huo.